Ndio maana msanii mkubwa mkaona ambapo wasanii, ndio maana msanii mkubwa mkaona Mbosso ndio msanii mkubwa.
Kwenye shughuli. Mbosso ni msanii
Jukwaa letu leo limeshani wasanii kutoka sasa hii jezi. Yaani ukiangalia ni jezi imevaa mtu au mtu kavaa jezi. Sasa ukiangalia ni jezi imevaa mtu au mtu kavaa jezi. Sasa mtu kavaa jezi. Sasa kwa nini? Kuna
mwili wangu unaruhusu.
kwa nini? Kuna
Mwili wangu unaruhusu.
sasa yani hata muitani.
Unaangalia na kodi ya mtu. Yaani ni wapi?
Tuanze jezi ya Simba. Mtazamaji wa Global TV, hapa ni ubora wa jezi na masuala ya skana. Haya, tunaanza na jezi ya Simba hapo. Angalia sasa walisepa tarehe
Mabango hayo.
Wewe soma soma ilivyoandikwa.
Bango hilo.
walisepa.
Askari.
Haya, wanaskani sasa jezi ya Simba.
Vibwe.
Wanaskani jezi ya Simba sasa.
Peleka vibaya babu.
Nyosha.
Wewe kaziba huyu skani.
Mbona sioni?
Mbona unachezesha eh?
Kila mtu ana simu yake. Mbona sioni?
Mbona unachezesha eh?
Kila mtu ana simu yake.
Tatizo simu yake na wenge.
Haina bando.
Tatizo simu yake na wenge.
Haina bando.
Tumeskani.
Unaona eh?
Bado analo hiyo.
Kwa tarehe 8 mwezi.
Jezi ya Simba ni jezi ambayo kwanza subiri.
Sikiliza kwanza wewe, hakuna
Usinikose.
mwenye shughuli leo ndio apewe kipaumbele. Leo shughuli ya kwangu. Mwenye shughuli leo ndio apewe kipaumbele. Leo shughuli ya kwangu. Unataka maiki ziogemata hizi. Sikiliza kaka. Wewe kwanza hii logo yake hii. Huku aliko mimi nilishatoka kitambo sana. Enzi za kina Karinyo huko. Hii jezi nampa wiki mbili. Hii jezi kanunua siku ya kuingia kwenye tamasha lao. Baada ya kuifua hajaifua. Akishaifua hii unaikuta iko hapa.
Hii jezi haijafuliwa hii. Jezi imefuliwa.
Cheki logo yangu, cheki logo.
Jezi imefuliwa na mashine.
Apewe kipaumbele mwenye shughuli.
Na hii hapa nzima.
Wa shughuli yako, shughuli yako, shughuli yake.
Yanga haiumizi.
Shughuli yako.
Jezi haiumizi.
Angalia. Hebu angalia hii logo hii.
Na nyota tatu.
Umeona logo?
Nyota tatu.
Nyota tatu.
Wanasema hizi nyota za nini?
Nyota moja. Maana nyota moja inawakilisha ubingwa mara 10 katika ligi yako.
Wanasema nyota ni ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika.
Nani alikwambia wapi?
Maana ya nyota tatu. Wewe ngoja nikwambie maana ya nyota tatu. Kuzaliwa.
Nani alikwambia wapi?
Maana ya nyota tatu. Wewe ngoja nikwambie maana ya nyota tatu. Kuzaliwa, kuolewa na kufa.
Nyota moja wewe nyinyi wewe ndio maana ndio sasa naanza kumuelewa kwa nini Mbosso aliingia na vibwengo.
Kuzaliwa, kuolewa na kufa. Nyota.
Naanza kumuelewa kwa nini Mbosso aliingia na vibwengo.
Nyota.
Utambulisho wa mchezaji gani unausubiri kwa?
Bwana mimi sisi kama Young Africans huwa tuangalii mmoja. Tunaangalia vyuma waliovileta ni nani? Vyuma vilivyoondoka vililetwa na, angalia vyuma waliovileta ni nani? Vyuma vilivyoondoka vililetwa na nani? Engineer Saidi, rais wa klabu ya Yanga huwa hakosei. Amemleta Boeri, amemleta Cecily Ekua, kamuleta Bella Conte. Kwa hiyo mimi nina imani kina Shaba anaitwa nani?
Nani?
Yule beki namba 3 aliyetoka kwenu. Binadamu tumeamua kusahau anaitwa nani?
Zimbwe. Sasa unasema yaani wachezaji wetu tunawatoa timu kubwa.
Anaitwa nani? Wewe umetoa wapi? Wewe umetoa wapi?
Sisi mchezaji hata atoke maji maji akija kwetu good player.
Dalili za kuishiwa hizo eh. Mane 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 pesa. Sisi klabu yetu imeweka mfumo mzuri wa kila mwanachama kuchangia shilingi 2-3 yake.
Imeweka mshimo?
Mfumo mzuri, mfumo mzuri wa kila mwanachama
So mshimo.
Wana
kuchangia klabu yake. Sikiliza kwanza, usinikabia kwa juu. Hebu naomba na toa kadi yako ya wanachama hapo. Toa kadi yako ya wanachama. Unaiona hii? Hii. Hii toa
Kasema kadi ya nini?
ya wanachama.
chama ya timu yako. Ya timu yako.
Hujasema ati mimi ni mwanachama wa NSSF.
Timu yako.
Kasema kadi ya nini?
Timu yako.
Sawa basi.
Mimi
Kasema kadi ya nini?
timu yako.
Sawa basi.
Mimi unaona toka enzizo tumo. Sisi toka enzizo tumo. Wewe mwanachama wa lini?
Sisi kutembea na kadi hizo sisi tulipita huko.
Hata ndio nakwambiaje? Sawa.
Sasa hivi tunaenda kwa mambo ya kidigitali.
Mimi ninachosema hivi, naipongeza sana klabu yangu kuweka mfumo mzuri wa kila mwanachama au kila mwana Yanga kujihisi na yeye ni sehemu ya klabu ya Young Africans, ya Young Africans. Unapolipa ada yako ndio inasababisha kina Boy Bigi Cheza na bingwa wa Rwanda pale. Wameona mimi nilichomfanya.
Sasa ligi ya Rwanda na ligi ya Bongo wapi na wapi?
Wameona nilichomfanya. Tumempiga chuma ngapi?
Hata ligi ya Rwanda
Tumempiga chuma ngapi? Yaani wewe una pa kukimbia.
kwanza yenyewe alianza kuchezea
Una pa furaha. Hana pa furaha. Nimeipiga APR nani? Alikuwa ni APR nani yule? Rayon Sports, si ndio? Wa Rwanda. Nimemtandika chuma ngapi? Chuma tatu. Hapo ndani Mpanzu kikosi.
shughuli wameiona.
Kumbe Mpanzu kikosi namba 3.
Mpanzu kaenda kucheza, Mpanzu kaenda kucheza, anagusa mpira tu hivi, hakutaka kujichosha.
Hata kwa alikuwa na
Mpanzu kaenda kucheza, anagusa mpira tu hivi, hakutaka kujichosha, anajigusia tu, hataki kuchoka.
hata kwa alikuwa anakujaje? Wachezaji wa Simba achani kugusia.
Bwana
Sikujui jina lakini naitwa Mayasa kutokea Mbeya.
Martha kutokea Mbeya na inajieleza.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo, jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.